Tubakiza robo saa. Basi tuishie hapo kwa habari za ushuhuda. Hatua ya mwisho, alishuka kwa wafu. Alishuka kwa wafu. Alishuka wapi wapenzi? Kwa wafu. Maana yake alizikwa kaburini. Yesu alizikwa wapi wapenzi? Tusome andiko moja hilo la Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 18. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 18. Petro wa kwanza 3 mstari wa 18. Tusome hapo.
Biblia inasema, kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi,
Kwa maana Kristo Yesu aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi,
mwenye haki kwa ajili yao wasio haki,
mwenye haki kwa ajili yetu ambao hatukuwa haki,
ili atulete kwa Mungu,
ili atulete kwa nani? Kwa Mungu. Sikiliza hapo panapoendelea sasa.
Mwili wake ukauawa, bali roho yake
Mwili wake ule ambao tulizungumza ni mwana kondoo. Ukafanyaje?
ukauawa, bali roho yake akahuishwa,
Ukauawa. Ehe. Bali roho yake akahuishwa. Yeye ndiye kweli uzima. Sawa wapenzi? Akahuishwa. Ehe. Akafanyaje?
ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni,
Aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiri.
akawahubiri.
Ishia tu hapo. Bwana tusaidie sana. Hapa tunapata matukio mawili kwamba Yesu alifanyaje? Alishuka kwa wafu, mwili wake ukauawa. Aliuawa kwa sababu ya makosa na dhambi zetu. Kile kifo ambacho tumesema kilitokana na adhabu. Sawa wapenzi? Lakini mwili wake ukashuka kaburini. Mwili ule uliposhuka kaburini, kwa kuwa Yesu hakufa kwa dhambi zake, kaburi lilipounusa mwili wa Yesu likaona limepata mteja asiye na viwango vya uteja vilivyotimia. Ule mwili ukalitangazia kaburi kwamba kuanzia sasa wewe sio mmiliki halali wa wale ambao wamesamehewa dhambi zao. Mnanisikia vizuri wapenzi? Kwa hiyo hata tutakapoenda kaburini, kaburi lile lilishaambiwa kwamba kuna watu wataingia kwako, sawa, lakini si wateja rasmi. Mnanisikia vizuri wapenzi? Wateja rasmi ni wale ambao wanakufa kwa sababu ya dhambi. Mnanisikia vizuri? Lakini wale ambao tulizungumza wanalala mauti sio wateja rasmi wa kaburi. Mnanisikia vizuri wapenzi? Ehe. Lakini pia roho yake akaenda kule kuzimu. Alipofika kule siku hiyo kulitaharuki, kulitaharuki, kulitaharuki. Kwa sababu kule walizoea dhambi za watu zinatangulia kwanza kule. Faili la dhambi linatangulia, faili la ulevi, uongo, faili la nini, kila kitu, kila kitu, uchawi linatangulia na jina la mtu. Sasa mtu anapokufa na faili lake liko kule, anakufa wakati, yani anafika kule wakati taarifa zake zimeshaenda. Kweli si kweli wapenzi? Sasa Yesu alipokufa akaenda kule wakati taarifa zake haziko huko, maana hakuna taarifa yoyote ya dhambi iliyomtangulia kule. Kukataharuki, nani ameingia hapa? Nani kukatetemeka, tetemeko. Mnanisikia vizuri wapenzi? Wakati wa hilo tetemeko anamuita Ibrahim, Ibrahim toka huko. Musa ondoka huko. Nani wale Isaya toka huko. Wewe Ezekiel haraka sana tokeni huko. Mika, Hagai, Habakuki chomokeni, toka toka toka. Wakati mnanisikia vizuri wapenzi? Bwana tusaidie sana.
Amen.
Akaufuta uraia wetu kule kuzimu. Mnanisikia vizuri wapenzi?
Amen.
Akaufuta uraia wetu wapi wapenzi?
Kuzimu.
Kule kuzimu. Mwandishi mmoja aliandika hivi, ikaonekana miili mingi ya watakatifu wakatembea mjini. Mnanisikia vizuri wapenzi? Yesu akafuta uraia wetu kule, akatenganisha paradiso na kuzimu.
Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo tukiondoka duniani wakati tunamcha Mungu, kuzimu hatuendi, hakuna na ndio moja ya vitu vilikuwa vinanipandisha jeuri. Nimezungumza habari za mchawi mmoja. Kuna mchawi mwingine alikuwa anafuga paka wanaozungumza. Alikuwa anafuga paka wanaozungumza, paka wanaozungumza. Mnanisikia vizuri wapenzi? Wale paka walikuwa na uwezo wa kumniga mtu anaona hivi hivi, na wako wanazungumza sauti ya yule mtu. Siku moja akawa amewatuma kwangu, kisa kuna mabinti wawili alikuwa amewatuma, ameyatuma hayo mapaka ili yaende yakawafanyie moja mbili tatu. Sasa nikawa nawaombea nawaombea wakapona. Sasa akayatuma yale mapaka yaje yaniangamize mimi na familia usiku huo huo. Mnanisikia vizuri wapenzi? Yale mapaka yanayozungumza. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sasa aliponitumia ujumbe, alituma kiongozi mmoja wa serikali, nendeni mkamwambie yule kijana bado ana harufu ya maziwa ya mama, asituchokoze kabisa, asichokoze wazee. Alituma mzee maarufu na kiongozi mmoja wa serikali. Walikuja nyumbani, mimi hawa waheshimiwa, mimi kitotototo, wamekuja miaka ya 92, hawa waheshimiwa kitotototo, yani ponda miguu nusu saa nzima kutoka mjini mpaka nakoishi. Nikawapokea, nikataka kuwapa viti, hawakutaka hata nitoke nilipo nikawape viti. Tumekuja, acha kabisa kushindana na watu wa hivyo. Wakanitolea mifano, fulani alishindana naye hayupo, fulani hayupo, fulani wakanitajia. Sasa mimi nikaona niwakubalie kulingana na walivyo, yani walivyo wana maumivu kabisa, mwaka huo siumalizi. Walipoondoka mimi nikaendelea na mambo yangu. Mnanisikia vizuri wapenzi? Sasa siku moja mmoja akatuma hao nyoka, mwingine akatuma hayo mapaka. Sasa mimi nikasema wala sifungi, sina haja ya kufunga na kuomba kisa mchawi na uchawi wake. Sina uraia wa kule kuzimu. Nione kama hayo mapepo yakininyonga, nione nitakakoenda. Haya, kwenye mwili duniani nimekufa, mbinguni siendi kwa sababu Yesu alisema sitaenda mpaka nimalize alichonituma. Kuzimu siendi, sio mwenyeji wa huko. Nione yakininyonga, nitakuwa mwenyeji wa wapi? Mnanisikia vizuri wapenzi? Au mchawi sio mtu wa kuogopa kabisa, isipokuwa ana nguvu kama una kesi. Mnanisikia vizuri? Yaani ukiwa na kesi haumchi Mungu, huna watetezi, huna utetezi. Labda Jumamosi tazungumza kidogo tunavyolindwa kama nikikumbuka. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo Yesu akawa ameshuka kwa wafu kule kaburini, lakini mwili wake sawa, mwili wake akauawa, ukaenda kaburini, ukatangazia kaburi kwamba tangu sasa we kaburi sio mmiliki halali wa waliookoka.
Amen.
Lakini Yesu akaenda kule kuzimu akaufuta uraia wetu huko. Mnanisikia vizuri wapenzi?
Amen.
Baada ya kuufuta uraia wetu akafanyaje? Akawakusanya wale wote ambao wenye haki waliokuwa huko. Biblia inasema waliokuwa kifungoni. Alipomaliza sasa kuwakusanya, akarudi kaburini mwake akafufuka. Mnanisikia vizuri wapenzi?
Amen.
Yu hai, hapatikani na mauti tena milele yote.
Amen.
Kwa hiyo kile ambacho mauti ingepaswa itufanyie ilishamfanyia Yesu kwa mwili wake. Ndugu zangu, tujisikie kabisa tuko huru kweli kweli. Mungu atubariki sana.
Amen.
Bila shaka hapo sasa alama za mauti ya Yesu tutakuwa tumeishia hapo. Kesho tutaendelea na lile agano, tuwe makini nalo tena. Mungu atubariki sana.